Kero yangu kubwa mimi ni kuhusu barabara. Wakati tunahamia hapa sisi tulihamishwa kwa kuelekeza, tunahamia kwenye soko lingine, tutaenda kuwekeni miundombinu, miundombinu itakuwa mzuri.
Barabara zinatekelezwa na TARURA, lakini tukishirikiana na idara ya ujenzi manispaa. Lakini kwenye barabara zote ambazo huwa zinachongwa kwa mwaka uliopita wa fedha zimechongwa, na mwaka huu wa fedha TARURA wameweka kwenye bajeti kuzichonga tena zile barabara ambazo hazina migogoro ya kulipwa fidia, na wametangaza ili kupata wakandarasi kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo wakandarasi wakishapatikana, hizi barabara ambazo hazina mgogoro za soko zitachongwa.
Nawapa wiki hizi 2 nione magreda yanachonga barabara. Sawa, lakini nitakuja nione baada ya wiki 2.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba kuna sababu mbili ambazo zimepelekea hizo frame kutokuwa zinafanya kazi mpaka sasa hivi. Sababu ya kwanza ni kwamba kuna frame ambazo hazilipi ile pango lake kwa mwezi, yaani wanadaiwa. Kwa hiyo ambao wamezidisha miezi 3 na kuendelea kwa mujibu wa sheria na wajalipia, huwa tunawafungia ili waweze kulipa. Sababu ya pili, kwa wingi ambazo naziona zimefungwa na hazifanyi kazi, hazijakamilika. Inaweza kama imekamilika ina geti, lakini kule ndani haijawa tayari, kwa maana haijawekewa partition au cabinets zile.
Na ili alipe ushuru ni lazima awe amefanya biashara. Kwa maana hiyo ukishafunga na biashara yake imefanya nini? Imekufa. Kwa sababu hawezi tena kupata hela aje alipe alafu aendelee kufanya biashara. Hela angezipata kama anafanya biashara kidogo kidogo. Sasa niwaagize, kama huyu mtu mnamdai ni 50,000, ni vema akalipa kidogo kidogo, 10, 20, 30, amalize huko anaendelea kufanya biashara. Lakini mkishaloki pale, manake hata hizi za kulipa kidogo kidogo hafanyi, hawezi. Kwa hiyo hili eneo hili mimi naagiza wale wote mliowafungia kwa sababu ya kudaiwa, wafungulieni, alafu wawekeeni utaratibu wa kulipa kidogo kidogo. Elewa? Lakini la pili, mimi nilifikiri hili ni soko kubwa la mkoa ambalo mtu anakuja kununua alafu anaenda kuemea huko. Sasa tena hapa nasikia kuna mahali mmeniambia kwamba hata huko wanakoemea emea nako mtataka wafunge. Sasa mimi niwaelekeze, tengenezesheni utaratibu wa mtu anayetoka kule Mletele kuja kununua hapa apate fursa ya kwenda kuuzia kule Mletele kwenye genge lake. Umenielewa? Mkifunga maana yake hawa watu tumewaletea umaskini, na sera ya serikali ni wakurudishia unafuu wa maisha ili watu waweze kujikimu. Kwa hiyo haya magenge mnayoyasema mna mpango wa kuyafunga, hebu angalieni tena jambo hili kwa vizuri. Naweza mkatengeneza a selling point huko huko waliko, wanakuja kununua huko, wanauzia kwenye magenge yao huko mitaani, lakini sio kufunga. Hawa watu wanasomesha, hawa watu ndipo wanakotafuta vyakula.
Hapa sokoni sisi tuliuandaa uongozi wa soko, lakini hata hivyo tangu aingie madarakani hawana mkutano hata kikao, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza wameshamaliza mwaka mmoja na kidogo.
Vikao ufanyi unakwepa. Sasa na wewe nimekupa wiki moja, sawa eh? Fanya vikao na watu wako, kubalianeni mambo ya msingi, na wewe ueleze mikakati yako kwao ili wajue, sawa sawa eh? Ili sisi tukija hapa unatuambia mkuu, pamoja na hizi walizozisema, hizi tunazo, tumeshughulika, zimefikia hapa, na hizi tunaomba utusaidie. Ndio.